SHukranMwabonje Kiti, karibu sana MsenanguFM.
Asante sana.
Labda unajisikiaje kufika MsenanguFM?
Mimi najisikia vizuri, interview ilikuwa vizuri sana, maswali yalikuwa mazuri, session ilikuwa wazungu wanaita interactive, yani tumeongea kwa kina.
Mm. Naam. Mm. Naam.
Kwa hivyo nasikia nimekuja mahali ambapo kisiasa hata mimi mwenyewe nimejengeka.
Naam. Umejengeka.
Yes.
Umejitawaza ama ulijitawaza kugombea kiti cha useneta katika kaunti ya Kilifi, lakini nikiangalia ni kwamba wewe ni wakili pia, labda ni kitu gani kilikushawishi kuacha mambo ya uwakili kidogo na kuingia katika ulingo wa siasa?
Mambo mengi yalinishawishi. Jambo la kwanza na kuu ambalo lilinishawishi kabisa mimi kuacha uwakili ama kusema wakili wacha nipige pause kwanza niende nini, kuwa kuna watu wengi ambao wanakuja kwa ofisi yangu kama wakili wana shida kadha wa kadha, na mara nyingi wanauliza kwani hamna mbunge ama kwani hamna viongozi? Wanaambia viongozi wako lakini hatuwezi wafikia ama wanatoa shida nyingi, reasons nyingi.
Mm.
Sasa mimi nikasema kama wakili kuna vile vidogo ambavyo mimi naweza fanya. Naweza kuwekea kesi yako kotini, lakini ile kesi kama itaenda kotini itachukua miaka mingi.
Mm.
Na tuyafanye haya mafupi, ingekuwa mna kiongozi mzuri basi angetatua hizi changamoto zenu ama shida zenu kwa haraka. Nikaona pale kuna upungufu mwingi sana ama upungufu mkubwa. Ndio nikasema mimi acha niuache wakili kidogo, niende nijitose kwa hii useneta, ndio ule upungufu ambao mimi nimeuona nikifanya wakili miaka 6, at least watu wangu wa Kilifi tuupunguze.
Naam.
Kwa hivyo hiyo ndio imekuwa ari kubwa sana, ama huo ndio kwa mvuto mkubwa sana mimi kuamua uwakili wacha ukae kando, wacha nisaidie watu wa Kilifi.
Naam. Kwa sasa yupo Stewart Madzayo ambaye ni seneta wa Kilifi County ama kaunti ya Kilifi.
Ndio.
Hivi ni kitu gani umeona hakufanya ambavyo unaona wewe ukiingia uongozini utaweza kuvirekebisha ama kuvifanya?
Kwa kweli hajafanya kitu. Mimi ningekuwa nampatia marks ningempatia 4 out of 10, ambayo hiyo ni E ya kuanguka. Sababu jambo muhimu ama jambo la kwanza ni kuhakikisha kuwa rasilimali kikatiba, wewe kama ni seneta hakikisha kuwa number 1, rasilimali zinatoka, pesa zinatoka Nairobi, national government zinakuja huku.
Mm.
Na ukishazileta huku unahakikisha hizi pesa zinaenda kwa miradi ama mipango ambayo imeandikiwa ifanyike kikatiba na kisheria.
Naam.
Sasa kila uchao kuna tetesi za kuwa rasilimali za Kilifi zimefanya nini, zimefujwa.
Mm.
Hilo si jambo geni. Kwa miaka 10 tumesikia rasilimali za Kilifi zimefujwa.
Mm.
Toka mara ya kwanza kutoka tetesi ya nyumba ya gavana mpaka hii soko la Mtwapa, mambo mengi, pesa zinafujwa, watu hawalipi pesa nini.
Mm. Mm.
Sasa kama seneta, hiyo ndio kazi yako kubwa, kuhakikisha kuwa pesa hazifanyini, hazifujwi.
Naam.
Pesa kama za kwenda kwa miradi zinaenda kwa miradi, na ile miradi ambayo iko pale ni miradi ambayo inafaa. Kwa hivyo Madzayo hajafanya hayo yote.
Naam. Naam.
Sasa pesa zimefujwa, miradi hakuna, watu hawana basari, kila kitu hakijafanyika. Sasa yeye hajafanya, kwa hivyo mimi nampatia hii. Na mimi nikiingia pale, mimi sheria naijua, kazi ya useneta naijua kikatiba. Kwa hivyo mimi nitafanya kazi ya useneta kulingana na katiba na kuhakikisha kuwa pesa kule juu, sasa tunapata 14.7, tunaipandisha inakuwa 18 ama 20. Na zikija hapa lazima hizi pesa ziwe za manufaa ya mtu wa Kilifi. Zinaenda kwa miradi ambayo ni miradi ya manufaa. Si miradi tu ya kujenga kabro kila siku, miradi ya manufaa kama maji. Lazima ziende kuwe na miradi kama ya basari, kama vile wanafanya Kwale County. Mtu wa Kilifi ambaye anapita anaenda sekondari lazima alipiwe kutoka secondary mpaka college. Hivyo ndio vitu ambavyo vitafanya baada ya miaka 10 pale Kilifi levels of education zinaenda juu. Kwa hivyo miradi ambayo ina manufaa kwa mtu wa Kilifi, si miradi hivi hivi tu, miradi ya kununua kabla, sababu hapo ndo kuna kickbacks. Kwa hivyo hivyo ni vitu mimi nimeweka mkataba na watu wa Kilifi, lazima ni mambo ambayo mimi nikiwa kama seneta mtarajiwa nitafanya ama nitatengeneza.
Naam.
Yes.
Wewe ni kiongozi na nikisema ama nikinukuu kwamba wewe umejitawaza kuwania kiti kile cha useneta, una wafuasi wewe. Sasa hivi gavana wako wa Kilifi ni nani?
Mimi niko katika mrengo wa UDA, United Democratic Alliance, na gavana wangu wa Kilifi katika huu mrengo wa UDA ni Mheshimiwa Aisha Jumwa Karisa.
Mbona si George Kithi? Na pia George Kithi mko katika muungano mmoja.
George Kithi tuko katika mrengo mmoja Kenya Kwanza, lakini tuko chama tofauti, tuko vyama tofauti. George Kithi yeye yuko kwa PA, Pamoja African Alliance almaarufu PA, lakini mimi niko kwa UDA.
Naam.
Kwa hivyo UDA ni chama ambacho sisi tulikaa kama viongozi tukasema hii kazi tukifanya sisi ambao tumechaguana hapa Itakuwa kazi ya rais. Kwa hivyo kina George Kithi wako na sera zao, na sisi kama United Democratic Alliance tuna sera zao ambao mimi nazifuata, na mwingine ambao anafuata hizo sera ama anakuwa guided na hizo sera ni Mheshimiwa Aisha Jumwa.
Shukran na kila la heri.
Asante sana kaka.